Na hii ni UhondoTV. Tunaendelea kukupatia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Naitwa Emmanuel Chazi. Leo hii kamati ya kudumu ya Bunge, Uwekezaji na Mitaji ya Umma imefanya ziara katika miradi ya nyumba 400 za Chamwino na Iyumbu jijini Dodoma zinazotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Katika ziara hiyo, mwenyekiti wa kamati Atupele Mwakibete amesema licha ya shirika la nyumba kufanya kazi yake vyema kwa maslahi ya taifa, bado kuna changamoto ya madeni ambayo shirika hilo linadai kutoka kwa wapangaji wake.
Tunasimamia taasisi na mashirika na makampuni ya serikali 282 yenye thamani ya zaidi ya trilioni 68 katika nchi hii ya Tanzania. Leo kamati yetu ya kudumu ya Bunge imetembelea miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa Dodoma, tukianzia Chamwino na sasa tuko hapa Chuo Kikuu cha Dodoma Iyumbu. Na tumeona namna ambavyo inatekeleza miradi hii zaidi ya nyumba 1000. Tumeshuhudia kwamba nyumba 404 kwa awamu ya kwanza zimeanza utekelezaji na zipo katika awamu tofauti tofauti, zipo katika asilimia tofauti tofauti, zaidi ya asilimia 60 kwa pande zote mbili. Upande wa kule Chamwino ni magorofa na huku ni nyumba za kawaida ambazo zitauzwa, lakini upande wa Chamwino tumeona kwamba zitapangishwa. Na niwapongeze sana watendaji, kwanza uongozi wote wa Shirika la Nyumba la Taifa, nikianzia na mwenyekiti wa bodi na bodi yake yote na mtendaji mkuu wa shirika hili na wafanyakazi wote kwa kazi ambayo wameifanya vizuri. Tunasema seeing is believing, kuona ni kuamini, na kamati ya kudumu ya Bunge imeona yale ambayo tumekuwa tukiwahoji pale bungeni. Na tumeona pia changamoto, licha ya mafanikio haya makubwa, tumeona pia changamoto kwamba shirika linadai fedha na linadai fedha kutoka kwenye taasisi za serikali hususan halmashauri ambao walienda kujengewa nyumba kwa ajili ya ama majengo ya uongozi, kwa maana kwamba ofisi, lakini zingine zilikuwa ni nyumba kwa maana ya kuishi watumishi. Lakini baadhi ya halmashauri zimeshindwa kutekeleza mikataba ambayo waliingia na shirika hili la Nyumba la Taifa. Kwa maana hiyo, nitoe wito kwa halmashauri zote nchini kwamba fedha zinazotumika kujenga miradi hiyo ni za serikali. Wanaposhindwa kurudisha fedha na hatimaye Shirika la Nyumba la Taifa linavunja mkataba na kuanza kufanya biashara upangaji ambayo haikuweko, inakuwa si makubaliano ya mkataba na zinakosesha baadhi ya halmashauri ambazo zina uhitaji wa kujengewa nyumba hizo. Lakini kwa halmashauri zile ambazo zimefanya vizuri na kurudisha fedha ambazo zilijengewa nyumba hizo, nazipongeza sana. Kwa huo ni wito wa kamati. Lakini pia kwa kuwa shirika lina nyumba katika maeneo tofauti tofauti mbali na zile taasisi za serikali, kuna baadhi ya maeneo kuna majengo ya vitega uchumi ambayo pengine kipindi hicho au maeneo hayo tafiti zilionyesha kwamba zitafanya vizuri, lakini mara baada ya kujenga au kujengwa kwa majengo hayo hazikuonyesha kwamba zitafanya vizuri. Kwa hiyo zipo tu. Sasa nitoe wito kwa shirika hili la Nyumba la Taifa kwamba waanzishe kikosi kazi kitakachoshughulikia kwenda kukusanya madeni yote ili fedha hizo zitakapopatikana zije kusaidia kujenga miradi kama hii badala ya kwenda kukopa benki.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wametoa maoni yao mara baada ya kutembelea na kujionea miradi hiyo.
Kwa kweli baada ya ziara ya kamati ya kutembelea miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa, tumeona hivi sasa shirika limeendelea kupiga hatua kubwa ya kuimarika kwa kasi zaidi, na hii ndio lengo na makusudi ya kamati, kwa sababu hapa kuna mtaji wa umma na lazima sisi kama kamati tuweze kusimamia kuona kwamba unakidhi mahitaji. Kwa hiyo tumefarijika kuona miradi ambayo inaendelea ambayo kwa kiwango kikubwa sana itasaidia kutatua changamoto ya makazi katika mkoa wa Dodoma na jiji la Dodoma ambako ndio makao makuu ya nchi, lakini vile vile utasaidia kuongezea mapato Shirika la Nyumba la Taifa. Rai yetu imekuwa ni kwamba shirika liongeza jitihada zaidi kuhakikisha kwamba linakusanya madeni yote ambayo yapo nje ili kulifanya liendelee kuwa na nguvu ya kiuchumi ya kuanzisha miradi mingine mingi kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kwa sababu kwa hivi sasa tumeona ziko changamoto nyingi ambazo zinaikabili shirika kwenye namna ya ulipwaji wa madeni Na hivyo tumeshauri shirika lihakikishe kwamba linaweka miundombinu ya kisasa kabisa kutumia teknolojia ili kuweza basi kukusanya kodi hiyo, na tunaamini kabisa shirika hili likijengewa uwezo vizuri lina uwezo wa kuleta mapinduzi makubwa sana hasa kwenye sekta ya makazi. Tumeona miradi yao imetawanyika nchi nzima na inawagusa watu wa mbalimbali kwa rika tofauti tofauti. Kwa imani yetu kama kamati ni kwamba shirika hili litakuwa ni shirika kiongozi katika sekta ya makazi kuhakikisha kwamba kwanza linajiongezea mapato, lakini vile vile linawafikia Watanzania wengi zaidi nchini.
Mimi naitwa Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana na mjumbe wa kamati ya PAC, kamati ya uwekezaji na mitaji ya umma. Kama mnavyofahamu, tuko hapa sasa Dodoma takriban wiki ya tatu, tunaendelea na kamati tukipitia mashirika na taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya kamati yetu, na hivi leo tuko kwenye ziara tulikuwa tunawahoji watu wa National Housing ambao tumepata nafasi ya kuja kutembelea miradi hii mikubwa ya takriban nyumba 1000, na nyinyi waandishi mmeona tumekuwa pamoja Chamwino na sasa tuko Iyumbu, na imani yetu na matarajio yetu tulivyoona kwenye makaratasi imetutia moyo baada ya kufika field. Kwa hakika kazi inayofanyika ni kubwa na shirika hili ni kama limezaliwa upya. Utakumbuka wakati tunaingia na serikali ya awamu ya tano, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya PAC, tulibahatika kwenda kukagua miradi mbalimbali, lakini kulikuwa na sintofahamu nyingi sana. Leo tumepata ripoti ambayo kwa kweli sisi kama wasimamizi wa mitaji ya umma tumepata matumaini ya kwamba shirika sasa limefufuka, limezaliwa upya, miradi mnaiona inatekelezeka kwa kasi, lakini gharama yake ni kidogo sana, na hii ndio tija tunayoitafuta. Tuwe na miradi mikubwa yenye uwezo mkubwa, lakini inayotumia gharama nafuu. Leo mtu akwambia anajenga takriban nyumba 1000 kwa shilingi bilioni 20, na sasa tunakaribia nyumba 400 na kitu hapa. Ni matokeo makubwa sana, na hii ni uzalendo wa hali ya juu shirika hili linafanya sasa, na imani yetu kwa kweli tunasisitiza kwenye matumizi mazuri ya fedha za umma, hata pale wanapoenda kutafuta mikopo iwe ni mikopo inayozingatia riba nafuu, na hiki ndicho wanachokifanya National Housing sasa. Na swala pili tumeangalia kwenye maeneo wanayowekeza yanatija kwa wananchi, ni maeneo ambayo nyumba zake zinaweza kuuzika kirahisi. Mimi niliwahi kuwa mjumbe wa PAC, tulienda pale Victoria, nyumba moja ya kawaida sana ilikuwa inauzwa karibia shilingi milioni 500 bila kodi. Sasa haya mahitaji tunayoyaona hapa, nyumba tulizoziona kule Chamwino na hapa, unaona kabisa hizi ndizo nyumba ambazo wananchi wanakuwa na uwezo wa kuzinunua kwa haraka na kupunguza ukali wa maisha na kuwapunguzia mzigo wa kila mtu kuwa mjenzi. Na hii ndio hasa kazi ya shirika hii inayofanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wamefanya kazi nzuri, wanahitajika kuendelea kutiwa moyo, na tunaona shirika sasa limetoka kwenye kutengeneza hasara, sasa linatengeneza faida. Na sisi matarajio yetu ni kuona shirika linakuwa zaidi, na makampuni tanzu yaliyoanzishwa humu ndani yanasaidia sana katika kuporomosha ujenzi wa gharama, na hatimaye nyumba za gharama nafuu zinajengwa. Sio nyumba za gharama nafuu kwa maana ya nyumba rahisi, ni nyumba zenye ubora lakini zinajengwa kwa gharama nafuu.
Kwanza nitoe pongezi kwa Shirika la Nyumba la Taifa kwa miradi ambayo tumetembelea. Tumeanza kwenda nyumba zilizoko pale Chamwino, nyumba 101, tumeona zimefika 60% mpaka 80% za utekelezaji na miradi inakwenda vizuri, ni uwekezaji mzuri. Lakini kwa muda huu tuko hapa Iyumbu ambako kuna mradi wa nyumba 300 ambako wanakwenda vizuri, nako nyumba nyingi ziko 60% mpaka 80% wanakwenda vizuri. Ni uwekezaji mzuri wa bilioni 21, na sisi kama kamati ya Bunge ya uwekezaji mitaji ya umma, jukumu letu moja kubwa ni kufuatilia fedha za umma zinakowekezwa na taasisi za serikali kwa ajili ya kupeleka huduma, lakini pia kuleta faida kwa serikali yetu. Hizi ni taasisi za serikali zinatakiwa zitoe huduma, lakini pia zitengeneze gawio kwa ajili ya serikali. Ndio maana tuko hapa kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumejiridhisha ujenzi huu unakwenda vizuri kabisa.
Mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Maulidi Banyani amebainisha juu ya hatua iliyofikiwa mpaka sasa na matarajio ya muda wa kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hizo.
Mimi naitwa Dr. Maulidi Banyani, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Siku ya leo tulikuwa na kamati ya uwekezaji mitaji ya umma. Tumezunguka nayo katika miradi yetu miwili ya Chamwino na hapa Iyumbu. Wamekwenda na wamejionea wenyewe, kwa sababu wao wanaamini kwamba kuona ni kuamini, na kwa kubase kwenye hiyo slogan yao ya kuona ni kuamini, wamepita na wameona utekelezaji wa mradi huu. Kwa kiasi kikubwa kamati imetoa pongezi kwa Shirika la Nyumba la Taifa kutokana na uwekezaji unaofanya, lakini pia kutokana na namna ambavyo kazi hii imefanyika kwa haraka kubwa, na wametuelekeza kwamba tujitahidi kuhakikisha kwamba mradi unakamilika katika muda, lakini kama kuna mambo mengine yoyote ambayo yanachangia kutokamilika katika muda, basi tutafute namna bora ya kuyatatua matatizo hayo na wenzetu wadau wengine ambao wanahusika nayo. Lakini hapa tunapozungumza sasa hivi, Shirika la Nyumba la Taifa kuanzia mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha shilingi milioni 500 ili kuanza kuweka smart locks, yaani kufuli janja kwenye majengo yetu. Maana yake nini? Kufuli janja ni kufuli zile ambazo zitakuwa zikiendana na muda stahili wa mtu kulipa kodi yake. Tutawatangazia wapangaji wetu wote muda gani smart locks zitaanza kuwekwa katika nyumba zao, na tutawatangazia, tutawapa elimu ya kutosha ili zitakapoanza tusije ukashangaa umefungiwa ndani utoke nje, au umetoka zako kazini unataka kujaribu kufungua mlango, mlango haufunguki kwa sababu muda uliokuwa unatakiwa kulipa kodi hiyo umepita. Ni imani yetu kwamba matumizi haya ya teknolojia yatatuwezesha sisi kukusanya kodi bila shuruti. Hii itakuwa kila mtu kwa hiari yake, kwa sababu anafahamu kwamba asipolipa kodi yake kwa muda, basi ile kufuli janja itafanya ujanja wake na yeye atashindwa kupata access kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo hilo eneo tunaathirika. Bilioni 26 ni fedha nyingi, na tunaamini kwamba ni vema kama watu wote ambao wanadaiwa wakalipa madeni yao. Tunapozungumza miradi hii imekamilika kwa asilimia karibu 60, na kwamba matarajio yetu ni kwamba ikifika mwishoni mwa mwezi huu wa 8, wa 9 sana sana, nyumba hizi zitakuwa zimekamilika na zitaanza kukaliwa. Kwa hiyo hasa hizi za Iyumbu tunataka mwezi wa 9 zianze kukaliwa. Na labda niwaambie kwamba tarehe 5 ya mwezi wa 9 tunajipanga kufanya uzinduzi sasa wa mauzo rasmi ya hizi nyumba za Iyumbu hapa, kwa sababu zitakuwa zimekamilika kwa kiasi kikubwa na wale watu watakaokuwa wamenunua tutazikamilisha katika kipindi kifupi. Mpaka hivi sasa tumeshapata taasisi moja ya serikali ambayo imeshanunua nyumba 40 na tumeshaingia mkataba nao. Tumeukamilisha ule mkataba wa juma lililopita, na maombi ya wananchi wa kawaida ambao wamekuja hapa kukagua nyumba na kusema mimi nataka hii, zimefikia kiasi cha 89 hivi, na baadhi yao kila siku wanapiga simu kusema jamani, tupeni control number ili tuanze kulipa. Ingawa tulikuwa tunadhani kwamba ni vizuri kama tutaanza kwa siku moja ili wale watu wote ambao watakuwa na taarifa ile waweze kuja na wahakikishe kwamba wanachagua nyumba zao, sio ikawa wengine wanatangulia wengine wanatoka nyuma. Bei ya nyumba hizi zinatofautiana kuendana na mambo mawili, ukubwa wa nyumba yenyewe, lakini pia ukubwa wa kiwanja. Bei ya chini kabisa ya nyumba bila kuwa na VAT ni milioni 53 na bei ya juu kabisa ya nyumba bila kuwa na VAT ni milioni 89.
Kutoka Dodoma, hii ni Uhondo TV. Naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe, like na kucomment Uhondo TV.